Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli nina furaha kubwa kabisa kukutana nanyi katika maeneo haya ya ugenini, na pia nashukuru kuitikia wito huu. Najua Watanzania mnaoishi katika nchi hii ya Uturuki mko wengi zaidi ya mliopo mbele yangu, na si wote wamejaliwa kuhudhuria katika kikazi hiki, kikazi kilichokuwa cha kheri, ambapo tumekutana kwa mapenzi makubwa kwa ajili ya kupeana mawili matatu. Napenda niseme au mkutano wetu huu au nasaha zangu ni wasia tano kwa Watanzania wanaoishi katika nchi hii ya Uturuki. Wasia wa kwanza kabisa ningependa kuwahusia na kujihusia mimi mwenyewe juu ya kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kushikamana na ibada. Naamini kwa asilimia kubwa Watanzania tuna dini, hasa Waislamu, alhamdulillah tuna dini na tunajitambua, na tulikotoka sote familia zetu ni familia za dini na tumelelewa vizuri, misingi mizuri kabisa ambayo tumeachiwa na wazazi wetu katika kutufunza tuwe wacha Mungu, tuendelee kufanya ibada, basi tusiache popote tutakapokuwa, tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na ibada. Ucha Mungu kwa Kiarabu unaitwa at-taqwa. At-taqwa, wanawachuoni katika kuielezea, kila mmoja ameielezea kwa namna yake. Kuna zile taarifu mbalimbali. Moja ya maana ya ucha Mungu, siku zote uishi katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia, na ujiepushe kuishi katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii. Na Qur'ani tukufu ina sura 114. Katika sura 114, sura ya 33, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad mche Allah. Huenda baadhi yetu mtu akiambiwa ndugu yangu mwogope Allah bwana, au mche Allah, mtu anaweza kupanic akahisi labda kaonekanika labda muovu au hayuko vizuri. Hapana, hata huyo mcha Mungu ana haki pia kuambiwa mche Allah. Sote tunakubali ya kuwa mcha Mungu nambari moja duniani ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad muogope Allah, mche Allah. Na wasia huu wa ucha Mungu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyumati zote, umma wote uliotangulia. Katika sura ya 4, Suratu Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Maana yake, na hakika tumewahusia wale tuliowapa vitabu kabla yenu, na tukakuhusieni nanyi au tunakuhusieni nanyi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini faida kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala siku zote Allah atampa njia ya kutokea juu ya matatizo mbalimbali yatakayomkabili. Unaweza kupatwa na janga moja kubwa ukasema safari hii sichomoki, lakini kwa kuwa una sifa ya kumcha Allah, Allah atakupa mwanya hutegemei kama ungeweza kupita katika eneo lile. Hii ni moja katika faida ya ucha Mungu. Kama hili alitosha, Allah anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku yoyote mwenye kumcha Allah. Allah anaahidi kumpa riziki iliyopana bighairi hisab, bila ya hisabu, pasina yeye kutegemea. Wanadamu wote tunapenda riziki, eh? Tena riziki kila mmoja akiambiwa upewe kiasi gani, hakuna anayependa kiduchu, si ndivyo jamani? Kila mmoja anataka apate zaidi. Siri ya kupata zaidi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema atakayemcha Allah atamruzuku kupitia katika maeneo ambayo Yeye hakutegemea. Kama hili alitoshi, katika sura hiyo hiyo Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Siri ya mambo kuwa mepesi na mafanikio, ndugu zangu, ni kushikamana na ucha Mungu. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, na atakayemcha Allah humfutia kabisa makosa yake. Ni Suratu Talaq. Ukizingatia aya hizi zimetaja mwenye kumcha Allah, Allah atampa njia za kutokea, atamuokoa kwa namna yoyote pindi atakapokuwa anapatwa na janga lolote au mtihani wowote. Akasema tena mwenye kumcha Allah atamruzuku pasina yeye kutegemea. Akasema tena na mwenye kumcha Allah humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Vijana mna lugha mnasemaga kwamba mambo yake yatakuwa super. Akasema tena mwenye kumcha Allah humfutia kabisa makosa yake. Bila shaka nyote ni wasomi, na kilichowaleta hapa mimi naamini ni masomo kwanza, au sio? Hata kama mnafanya kazi baadhi kama waliosema Alhabib hapa, lakini kwanza mlikuja kuchukua elimu, au sio? Katika sura ya pili, Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kummiminia elimu na kumfungulia ufahamu wake yoyote atakayekuwa ameshikamana na ucha Mungu. Asema wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ukitaka kuwa kichwa, ukitaka kuwa mashaallah IQ yako ni nzuri kweli kweli, shikamana na ucha Mungu. Allah atakufungulia ufahamu wako, kila mtu atakushangaa. Kwa hiyo huu ni wasia wa kwanza wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote utakapokuwa. Na mtu ambaye anapokuwa popote bado anashikamana na maadili yake, uchamungu wake, bila shaka huyu ni katika watu mahsusi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wanadamu akishaona yuko mbali, hamuoni mtu, anaweza kidogo akaenda kombo kidogo, lakini ufahamu tu kwamba alam ya'lam bi anna Allaha yara, kwani hujui kama Allah anaona? Hata kama baba hayuko na wewe, mama hayuko na wewe, familia iko mbali na wewe, lakini yuko yule ambaye anasema popote utakapokuwa yeye yuko pamoja nawe. Lakini jambo la pili, ibada. Ndugu zangu, Qur'ani ina miito mbalimbali. Nikisema miito na kusudia wito, Mfano ya kwenye Qur'ani inaitwa harfu nida, herufi ya kunadi. Allah ndani ya Qur'ani amewanadi watu mbalimbali, amewanadi Waislamu waumini mara 90. Ya ayyuhalladhina amanu ziko mara ngapi? 90. Enyi mlioamini. Kawaita watu pia ya ayuhannas, enyi watu. Kawaita mpaka wale makafiri, kasema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, enyi mliokufuru msiombe udhuru leo. Kawaita mpaka manabii na mitume, kamuita Mtume Muhammad ya ayuhan nabiyu, ewe Nabii Muhammad. Kawaita wake wa mtume ya nisaa an-nabii, enyi wake wa nabii. Qur'ani na mito mbalimbali, Allah hakuacha kitu, kila mtu kamuita. Lakini cha kushangaza, wito wa kwanza kabisa ndani ya Qur'ani ni wito huu ufuatao: ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mwabudini Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni na akaumba wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuendelee kushika ibada na tuendelee kushika sala. Wasia wangu wa tatu, almahabbatu wattaqdir, mapenzi na kuthaminiana. Inawezekana mkawa mmeshikamana, mna umoja na mshikamano, lakini hampendani. Tupendane, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kuingia peponi ni kupendana kwetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, wala imani zenu haiwezi kukamilika mpaka mpendane. Sisi bana imani dhaifu jamani. Wewe fikiria misikitini tu mwezi wa Ramadhani pakiletwa tende pale, kuna watu wanataka tende zao pale kufuturu pa, kila mmoja anakimbia, tunagombea tende Waislamu. Basi kaeni safu, kila mmoja aje agasa, ikiishia safu ya pili, jamani tende tu, kwani wewe huwezi kupata tende popote pale? Yani pale tunaonyesha kufeli kabisa. Kwa haraka haraka, wasia wangu wa nne, mshikamane na yale yaliyowaleta. Mimi naamini nyote hapa mkuja bure bure, kila mmoja akaja na targets, au sio? Kuna malengo yamewaleta hapa, na wengi mashallah mmekuja kusoma. Hata kama mzazi hakusababisha wewe kuja, kwa mfano, usipoteze, usipeperushe ndoto ya mzazi wako ambaye anakutegemea, anajua mwanangu anasomea udaktari wapi? Uturuki. Akirudi atakuja kunisaidia. Ukija hapo usicheze, nenda mchaka mchaka, chinja. Hata kama mzazi hakukuleta yeye, pengine labda umepata scholarship fulani hivi, lakini bado ujue kwamba haujaja. Hata wale walio kusponsor hawajakufanyia ihsani hiyo bure.
Wanataka uje kuwa mtu baadaye, sio? Malengo muyashike, mkifika huku tena msijisahau. Na mimi naamini kwamba Watanzania popote pale walipo bwana ni mahodari, wajanja, watoto wa mjini, ama sio? Au sio mashekhe? Kwa hiyo naamini Mtanzania popote anaweza kuishi na ataenda na mazingira yale na atachukua kila alichokifuata. Ndoto zetu zisipotee baada ya kuja hapa. Ndoto za wale wanaotegemea majumbani, nyumbani kwetu, vile vile tusipoteze. Mwisho, tuheshimu sana sheria, kanuni na taratibu za nchi ambayo mnaishi ndani yake. Kwa hiyo nyinyi nakuombeni sana mfate sheria, kanuni na taratibu za kuishi katika nchi hii. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi mlioamini timizeni ahadi. Nini maana yake? Maana yake umeingia kwenye nchi hii kwa ahadi. Ahadi ipi sasa shekhe? Unapoambiwa utaishi kwa mtindo huu, una permit labda, si zile taratibu, ni kama mkataba fulani umeingia wewe na wahusika, sio? Kwa hiyo ni ahadi hiyo, utekeleze, usiende kinyume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minuna ala shurutihim, Waislamu wanatakiwa wazingatie makubaliano. Na mpaka tuko hapa sote, mpaka mimi, maana yake mpaka nimepewa visa, mpaka nimeingia hapa, maana yake kuna makubaliano kwamba nitakaa mpaka siku fulani, nitafuata taratibu za nchi zao. Kwa hiyo na nyinyi muende hivyo, msivunje sheria yoyote, msivunje kanuni yoyote, fuateni taratibu zile kama ambavyo nyinyi mnapenda akija mgeni kwenu afuate pia sheria za nchi yenu. Na kwa ukweli tofauti ipo kubwa sana baina ya Watanzania na watu mbalimbali. Watanzania bwana tuko peace sana. Nyinyi wenyewe mnalijua hilo. Mimi huko natembea na passport kila wakati. Lakini mgeni Tanzania anatembea bila passport, wala hakuna anahangaika naye. Ni nchi ya amani, nchi ya utulivu. Kwa hivyo sisi sio wabaguzi, sio? Lakini baadhi ya watu ni wabaguzi kwenye nchi hizi, sio? Kwa hiyo nyinyi bwana msiwape point watu katika nchi hii au popote mtakapokwenda. Mkaonekanika wewe ni Mtanzania, Tanzania sio wazuri, kumbe mmoja tu aliharibu kitu, tunaonekanika sote hatufai. Nawashukuru sana, nawashukuru viongozi, namshukuru ndugu yangu Sheikh Hamis Salim, ni hii mara ya pili tunakutana. Namshukuru Muzammil ambaye niko naye, maka ananisaidia, maka watu wa huko hawajui lugha yote zaidi ya kwao, si ndio hivyo? Na hili pia liwafunze na nyinyi mupende lugha yenu. Wabongo mkikaa sana nje, mkirudi pia mna taabu kuongea Kitanzania. Na nyinyi pigeni Kitanzania tu kila wakati. Na sisi vile vile tuwafundishe Kiswahili jamaa, sio? Mashaallah, tabarakallah. Nawashukuru kwa mara nyingine kwa fursa yenu. Najua mko busy, najua wengi ni wanafunzi, wengine mnafanya kazi, lakini mliposikia shekhe yupo hapa nataka kuonana na nyinyi, kwa kweli mmenipa heshima. Barakallahu fikum, jazakum wallahu khairan.
Kishki TV, nuru ya dini yako.